Jeshi la Polisi lingependa kutoa taarifa baada ya saa 24 kupita toka tulipotoa taarifa ya mwisho asubuhi ya tarehe 11 mwezi wa 12 2025 juu ya hali ya usalama nchini. Tungependa kuwajulisha kuwa kwa ushirikiano na vyombo vingine vya ulinzi na usalama pamoja na nyinyi wananchi na wadau wengine katika kutimiza jukumu la pamoja la kulinda amani, utulivu na usalama nchini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Thank you very much. Bado wanajeshi na polisi wanasisitiza amani ya nchini, wanadai bwana, sisi tuwe na amani, nchi inaendelea vizuri. Alitoa ujumbe mzito mzito mzito, ukiusikiza we mwenyewe yani utakuwa na hofu na shangaa, kuna tatizo gani? Bado polisi wetu wanakuwa na wasiwasi na wananchi wao, na bado wanahamasisha bado amani, amani, amani. Kuna tatizo gani hapa wanaolihofia lisije likalipuka mara moja na wakachanganyikiwa? Tutaangalia hiyo video guys, nitawekea hiyo video tuangalie. Baada ya hapo ndo tutakuja kuongea kipi umekifikiria.
Jeshi la Polisi lingependa kutoa taarifa baada ya saa 24 kupita toka tulipotoa taarifa ya mwisho asubuhi ya tarehe 11 mwezi wa 12 2025 juu ya hali ya usalama nchini. Tungependa kuwajulisha kuwa kwa ushirikiano na vyombo vingine vya ulinzi na usalama pamoja na nyinyi wananchi na wadau wengine katika kutimiza jukumu la pamoja la kulinda amani, utulivu na usalama nchini. Hadi sasa nchi yetu kiusalama ni shwari na shughuli za kiuchumi na za kijamii ziliendelea vizuri katika mazingira ya amani kwa kipindi hicho cha masaa 24. Tunapoelekea kwenye siku za mwisho wa wiki, tunazidi kutoa wito kwa kila mmoja wetu kuendelea kutii sheria sambamba na kushirikiana kwa kila mmoja na nafasi yake kulinda na kuimarisha amani, kwani kila mmoja wetu anaihitaji katika maisha na katika shughuli zetu za kila siku. Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vinaendelea kuahidi tutaendelea kulinda usalama wa nchi yetu sote, maisha na mali za kila mmoja wetu ndani ya taifa letu la Tanzania. Aidha, tuendelee kuelimishana na kuhimizana kuyakataa yale yote yanayohamasishwa kwa njia mbalimbali na katika maneno ya kubadilisha mbinu kila mara ili kutaka kutuchonganisha na kutujengea chuki kati yetu, lengo lao likiwa ni kutuingiza katika vurugu ambazo matokeo yake sio mazuri kama tunavyoshuhudia katika maeneo mengine duniani.
Okay, baada ya hapo huyo polisi anavyosema hapo, mnamsikia anavyodai kuwa tunataka amani masaa 24, usalama ulikuwa mzuri kwenye nchi yetu, sijui nini. Nchi haina vita na nchi haijaingia vita, haipigane na mtu. Sasa kwa nini inafanywa kama ni nchi ipo kwenye vita masaa yote? Oh, usalama umetulia, oh, masaa 24 tuko salama, tuko wazima, tumeamka salama, tumekula salama, tumeenda chooni salama, tumeenda kunywa, tumeenda kuku. Yaani hayo maneno sasa hivi hayahitajiki kwa sababu nchi haina vita na mtu yoyote. Wale ni wananchi walikuwa wanafanya maandamano kwa kutafuta haki yao. Hajakuja na risasi, hajakuja na silaha, hajakuja na chochote kuja kuharibu nchi. Kwa nini inafanywa kama ni nchi ina vita, inapigana na watu kila asubuhi? E bwana, leo jua limezama vizuri, oh, usiku tumelala vizuri, oh, tumeenda sokoni vizuri. Mbona maneno hayo yamekuwa yamezidi mpaka mnatutisha sisi, tunaanza kushangaa sasa, kwani nchi iko na vita na nani? E bwana, hebu tuambieni mko na vita na nani? Mi nataka kujua hiyo. Au ndo hao wananchi walikuwa wanasema naenda maandamano au kuna kingine? Kama ndo hao, hapo hamna vita. Wale ni wananchi walikuwa wanatafuta haki yao na mambo yamewekwa sawa, hawajatoka maandamano na mambo yameishia hapo na vita zao nyingine. Sasa kwa nini nafanywa kama kila saa tumelala salama, tumeamka salama, tumefanya hivi? Sio mambo yake. E bwana, nashukuru sana. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys.